Moses Lueja, mwalimu wa afya shule ya msingi Bukoli, anaelezea jinsi alivyoweza kuwatambua watoto wao kuwa wanafanyiwa vitendo vya kikatili.
Nilivyoenda humo chooni, nilimkuta mwanafunzi huyu akiwa amechuchumaa kwenye tundu la choo akiwa ameonekana kuchoka kwa sababu ya kuchuchumaa kwa muda mrefu. Lakini pia sehemu hiyo ya haja kubwa kilikuwa kimetoka kitu misiri ya puto, yani kilichokuwa kimejaa yani kwenye makalio. Kwa hiyo hakuweza kuyabana makalio wala kusimama, kikiwa kimezuia. Basi baada ya kuona hivyo, nirudi ofisini nikamchukua mwalimu mwenzangu na wanafunzi wawili, tukaenda kule, tukawa tumetafuta nguo ya mwalimu mmoja ambaye ni wa kike, ilikuwa ofisini. Kwa sababu haikuwezekana kuvaa kaptula, ilibidi sasa tumfunike nguo hiyo na kumchukua tukampakata kwenye pikipiki akiwa amelala kifudifudi mpaka kituo cha afya.
Baada ya kuona mtoto ametokwa na utumbo kwenye njia ya haja kubwa, wakamkimbiza kituo cha afya Bukoli. Mganga mkuu msaidizi William Henley anasema baada ya kumfanyia uchunguzi mtoto huyo akagundulika ameingiliwa kinyume na maumbile.
Mtoto akawa amesema kwamba na wengine wanafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo watoto wapo watatu. Ikabidi sasa walete na wale watoto wengine wawili wakawa watatu jumla yao. Uchunguzi sasa kuangalia kule kwenye sehemu nyeti kule, nikakuta kweli hao watoto kule kuna kitu kama michubuko chibuko michubuko, kuna kitu kinaingia ambacho sio sehemu yake, na michubuko pia na vidamdamu.
Ndo kwa kweli nilikuwaga sifai nini, nikaga sijui. Na hiyo taarifa alipokuja yule nani, yule mke wangu ndio akaja kuniambia, ndio nikawauliza kwamba hivi kwa nini nyinyi hamkuniambia? Tulikuwaga tunaambiwa kwamba tukisema nitawapiga, na wenyewe nilikuwaga sina taarifa na hata mimi.
Mtoto ambaye aligundulika anafanyiwa ukatili wakati anajisaidia akiwa shuleni, anaelezea huyo binamu yake alivyokuwa anawaingilia kwa zamu yeye na ndugu zake.
Anamwanzia mimi, anamfuata Silvesa, anakuja na kaka William. Tunalia kabisa, wa babu wenyewe akawa amelala, anatupiga hivi tukonoka, afu tunaumia tena, afu tena antusema tukonoke, tunaumia tena, akija tena mwingine akaumia.
Jeshi la polisi mkoa wa Geita bado inaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo. Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.